Joseph Kaniki Golota alizaliwa mwaka 1983 kwa Manjonjo Mwananyamala Kisiwani mjini Dar es Salaam. Alipata elimu yake ya msingi Mwananyamala Kisiwani na kuhitimu katika shule ya sekondari ya Shame iliyopo wilayani Mpanda. Alianza kucheza soka la ushindani mnamo mwaka 1998 akiwa na African Sports ya jijini Tanga. Alicheza soka la kulipwa katika mataifa mbalimbali ikiwemo Sweden hadi mwaka 2003 alipotundika rasmi daluga.
Mwaka 1999 nikajiunga na Lipuli ya Iringa. Mwaka 2000 nikajiunga na Kariakoo Lindi. Kipindi cha 1999 ligi ilikuwa tunacheza home and away. Mwaka 2000 ligi ikaja ikawa ya makundi, nikahamia Kariakoo. Baada ya ligi ya makundi kuisha, Simba Sports wakanichukua wakanisajili. Kwa hiyo nikajiunga na Simba Sports kuanzia mwaka 2000. Kutoka mwaka 2000 mpaka 2002 nikahama nikaenda zangu Mtibwa. Nikacheza Mtibwa 2003, 2004, 2005 nikaenda Uarabuni. 2006 nikarudi Simba mpaka 2008 nikaenda Rwanda. 2008 nikacheza mpaka 2009 nikaenda zangu Sweden mpaka ndo nilipomalizia mpira wangu.
Kaniki, kwa watakaomkumbuka vizuri, akiwa chini ya kocha James Agrey Sianga mwaka 2001 alijipatia umaarufu mkubwa pale tu alipoiongoza Simba katika safu ya ushambuliaji kwenye mchezo dhidi ya Ismailia ya Misri.
Mechi ambayo siwezi kuisahau ni Simba na Ismailia mwaka 2001. Ile mechi kwa kweli tulikuwa tushaongoza yani mpaka off time, lakini cha kushangaza tunarudi kipindi cha pili tunaambiwa mechi imeahirishwa. Ile mechi katika vitu ambavyo katika kumbukumbu wangu niliweza kufunga goli ambalo lilikuwa ni katikati ya uwanja, kitu ambacho magoli yangu yote nilifungaga, lakini sijawahi kufungaga goli kama lile. Afu ilikuwa mechi ya kimataifa. Kwa kweli ni goli ambalo lipo kwenye historia yangu, kwenye maisha yangu yani. Unajua zamani tulikuwa tuna train sana kutokana na walimu na unafanya individual wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya sana mazoezi ya kupiga piga mbali. Kwa hiyo nadhani unapofanya mazoezi ndio inakuja kukulipa siku ya mechi. Kwa kweli ile mechi ilikuwa inatakiwa lazima tushinde ili tuweze qualify. Kwa hiyo watu wengi waliweza kuipania ile mechi ili tuweze kufanya vizuri, tuweze kuingia raundi inayofuata. Kwa hiyo kila mtu aliingia akiwa na morali ya hali ya juu. Na ndio kilichotukuta, tukajikuta mpaka off time tunaongoza, lakini cha kushangaza uwanja ulikuwa ushakaushwa, magodoro yaliletwa, maji kakauka, lakini cha kushangaza tupo nyumbani tunakuja tunailishiwa game. Siku ya pili tuliweza kuwafunga goli moja, ambayo goli moja nilifunga mimi, lakini hatukuweza kuqualify. Ile mechi ya kwanza, goli la kwanza alifunga Sheani, goli la pili nilifunga mimi.
Ni mchezo ambao Simba ilikuwa kwenye kiwango bora kuwahi kutokea, ambapo mwenyewe anatueleza kile anachokikumbuka.
Golini alikuwa Mohamed Mwameja, namba 2 alikuwa Saidi Swedi, namba 3 Kulushe Funguo, namba 4 alikuwa Amri Saidi, sentafu alikuwa Boniface Pawasa, namba 6 alikuwa anacheza Selemani Matola, namba 7 alikuwa anacheza nadhani kitu kama Steven Mapunda Garincha, namba 8 alianza Sheikhan Rashid, namba 9 alicheza Madaraka Selemani, namba 10 alicheza kama Emmanuel Gabriel kama sikosei, alafu namba 11 nilicheza mimi. Kwa kweli mimi niligeuza mpira kama kazi kutokana na mazingira ya maisha yetu tunayotoka, kwa sababu wazazi wetu ni maisha ya kawaida, familia zetu za kawaida. Kwa kwangu mimi mpira ulikuwa kama kazi. Yaani kwangu haikuwa kusema Simba wala Yanga, kwa sababu kwangu ilikuwa ni ajira, niweze kuwa na maisha yangu, niweze kuwa na kwangu, niweze kuwa na familia yangu, ili nitoke kwenye maisha ya kifamilia. Kwa hiyo kile ndio tulifanya tuweze kupambana sana mpaka hapa tulipo leo. Mtu upo kwako na mji wako na umeweza kuacha nyumba za kifamilia. Yaani katika project ya timu yangu kubwa ni kuweza kuwatoa watoto wa mtaani ambao wengi walishakata tamaa na mipira na kuweza kuwatrain kiprofessional zaidi, kama hapa gym, training za bichi, za uwanjani, kuandaa zaidi na kuweza kuwatoa, kwa maana kwamba malengo yangu kubwa kwanza nione hawa vijana wengi wa mtaani wanapata fursa za kwenda kucheza mpira kwa hatua za mbele zaidi, ambao wengi wao walishaanza kukata tamaa.
Kwa hiyo kwangu mimi siwekei sana kupata hela, kwa sababu hela huwa inakuja Mungu anapopanga, lakini kwangu ninapowatoa vijana wakatoka na wakaonekana, kwangu nakuwa nafarijika sana. Changamoto ninazozipata kwa sababu kila kitu, unajua mpira wetu unahitaji pesa, kwa maana kwamba yani kuna masuala ya usafiri, kulipa kama hivi ndondo, kulipa kama hivi daraja la tatu, kufanya nini, vitu vingi huwa navifanya mwenyewe, najikuta na baadhi ya wadau saa nyingine na huwa nawaomba waweze kunisaidia, lakini bado na changamoto kubwa sana, kwa maana kwamba sina bajeti nzuri ya kuweza kuendesha timu yangu, lakini pia kwa sababu hichi kitu nilianzisha mwenyewe, ilibidi nianze kupambana mwenyewe ili at least watu waone kwamba okay, umeanzisha kitu fulani, kwamba unaweza ukaanzisha kitu watu wakafikiria unachoanzisha kwamba labda kwa manufaa ya tumbo lako, lakini kwangu mimi nimeanzisha kitu kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Kwa hiyo kama kuna sponsor wote ambao wanaweza wakaniingilia na kunisaidia, hata kama sio hela, vifaa, kwa sababu pia nina uhaba wa vifaa, lakini najitahidi kwa nilivyokuwa navyo na ndio nimeanza navyo. Na project naishukuru sababu mpaka sasa hizi kama nina wachezaji wanne wapo championship na nimeanza mwaka huu, nina imani kabisa kwamba baadaye nitakuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo naomba kama kuna sponsor wote, mimi kama Joseph Kaniki ambaye ni mchezaji, nishatumikia taifa hili zaidi ya miaka 10, nishatumikia vilabu vikubwa. Kwa hiyo naomba waweze kunisaidia kwenye timu yangu yani.